Salam katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa ni tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody for Realities. Leo basi ni siku ya Jumatano, Aprili 27, 2022. Ujumbe wetu leo unasema imani inayoongezeka daima. Neno la msingi linatoka katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 15, nalo linasema, wala hatujisifu zaidi ya kadiri yetu, yaani katika taabu za watu wengine, bali tukiwa na tumaini ya kwamba imani yetu ikuwapo, tutakuzwa kwenu kwa kadiri ya kipimo chetu na kupata ziada. Uzima tulionao ndani ya Kristo ni kutoka imani hata imani. Ni imani inayozidi na kuendelea kuongezeka wakati wote. Tuzungumze kuhusu Injili. Biblia inasema katika Warumi sura ya 1 mstari wa 17 kwamba kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Kadri unavyozidi kulipokea neno la Mungu, ndivyo imani yako inavyozidi kukua, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Angalia Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Jipe nafasi mwenyewe kwa imani yako kuendelea kuongezeka na kukua wakati wote. Usiishie hapo ulipofikia. Katika baadhi ya nyaraka za Paulo tunasoma msisitizo wake kuhusu imani inayoongezeka daima. Katika Wathesalonike wa pili sura ya 1 mstari wa 3 kwa mfano, anawasifia imani yao jinsi inavyozidi kuongezeka. Kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Kama una imani inayozidi sana, itasababisha kuwa na huduma inayozidi kupanuka na kukua. Tukizingatia mstari wetu wa msingi, Biblia kwa tafsiri ya Amplified Classic inasema, kwa hiyo hatujivunii kupita kikomo chetu au kipimo chetu juu ya kazi za watu wengine, bali tuna matumaini na kutazamia kwa uhakika kwamba imani yenu inapoendelea kukua, kazi yetu miongoni mwenu ipate kuongezeka sana na bado iwe ndani ya mipaka ya utume wetu. Kwa maneno mengine, ukiwa na imani inayozidi sana, inayozidi kuongezeka, unajikita katika malengo na maono yako, wakati huo huo unazidi kupanuka na kuongezeka. Kama wewe ni kiongozi katika ngazi yoyote ile kanisani, jenga imani yako na imani ya washirika unaowaongoza. Wakati imani yako na imani yao inapoongezeka, na kazi pia itazidi kukua na kuongezeka. Katika kanisa au kikundi ambako imani ya watu ni ya chini, kazi ya Mungu inakuwa ya kiwango cha chini. Hii inakusaidia kuelewa kwa nini mafundisho ya imani, kazi ya imani na maisha ya imani ni muhimu sana. Kujifunza zaidi kuhusu imani na namna inavyofanya kazi, jipatie kitabu hiki How to Make Your Faith Work kutoka kwenye programu tumishi ya Rhapsody of Realities. Hallelujah. Maombi. Kwa imani yangu ninaruka juu ya kuta. Dunia imeshindwa kabisa mbele yangu. Natawala juu ya shetani na vyote vya ulimwengu huu. Maisha yangu ni kutoka utukufu hata utukufu. Utukufu wake ndani yangu kupitia mimi daima unaongezeka, kwani nimejazwa kusudi lake katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika Wathesalonike wa pili sura ya 1 mstari wa 3. Biblia tafsiri ya Amplified Classic inasema, ndugu, imetupasa na kwa kweli kama wale walio na deni kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama inavyostahili, kwa sababu imani yenu inazidi kukua na upendo wa kila mmoja wenu kwa mwenzake unaongezeka na kuzidi sana. Pia Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 15 tafsiri ya The Passion, neno linasema, hatujaribu kuchukua sifa kwa huduma inayofanywa na wengine, tukijivunia mipaka ambayo Mungu alituwekea. Badala yake Tumaini letu linaongezeka kadiri imani yenu inavyozidi kukua na hivyo kusababisha upanuzi mkubwa wa huduma yetu kati yenu. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.